Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, inaweza ikawa msanii Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambayo ratiba yake imekuwa ni ngumu sana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tumemwona ni mshikaji ambaye kila uchwao ni mtu ambaye amekuwa ni yupo katika zile movement za safari, yani kutoka eneo moja kuelekea eneo jingine, na yote hayo ikiwa ni sababu ya kikazi. Ndio pekee ambayo inamfanya jamaa huwa anapanda mwewe muda mwingi sana. Tunafahamu Wasafi Festival ipo kule Muleba, ambapo siku ya jana ilifanyika pre-party ya kinyama kabisa, na msanii Diamond Platnumz alikuwa ni moja ya wale wasanii ambao walikuwepo kupitia ile pre-party ambayo ilifanyika kule Muleba, ambapo siku ya leo tunafahamu ndiyo Wasafi Festival ambayo inafanyika kupitia mitaa ya Muleba, kupitia Zimbili Stadium, ambapo ndio uwanja ambao umeandaliwa kwa ajili ya Wasafi Festival. Sasa msanii Diamond Platnumz jana alionekana yupo mitaa ya Muleba kule katika ile pre-party ambayo ilifanyika, lakini siku hiyo hiyo ya jana bwana tukamwona yupo Dar es Salaam, na leo asubuhi alikuwa mitaa ya Wavuvi Camp kwa ajili ya show ambayo ilikuwa inafanyika mitaa ile pale. Sasa kwenye comment pale kuna watu ambao wanauliza, yule Diamond ambaye alikuwa Muleba na huyu wa Dar es Salaam ni yupi na yupi? Bana, jibu ni moja tu, ni mwewe ambaye amehusika kwa asilimia kubwa, yani ule usafiri wa anga ambao upo fasta sana, ndo kitu ambacho msanii Diamond Platnumz anaonekana kwa sasa hivi ratiba zake zikiwa ziko very very tight. Bana, baada ya kupiga show ya nguvu kupitia Wavuvi Camp pale, tumemwona Diamond Platnumz sasa hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti clip akiwa anaelekea kwenye ndege ambayo inamsubiria airport, na hapa ametusanua kwamba kwa ujumbe ambao unasomeka hivi: thank you Elo Jua Muleba, I'm on my way now, see you at Zimbili Stadium for Wasafi Festival 2024 tonight. Means kwamba hii ni safari ya kuelekea kule Muleba, ambapo tunafahamu leo majira ya jioni huko ni kilele cha Wasafi Festival kupitia mitaa ya Muleba kule. Na Diamond Platnumz bwana, tunafahamu ni moja ya msanii ambaye sasa hivi amekuwa safari zake za mwewe ni asilimia kubwa, kwa sababu siku ya jana alikuwa Muleba kwa ajili ya pre-party, akakwea mwewe kuelekea mitaa ya Wavuvi Camp kwa ajili ya ile show ambayo aliifanya siku ya leo majira ya asubuhi, na mida hii hapo mwanangu anapanda mwewe tena kuelekea kule Muleba kwa ajili ya show ya Wasafi Festival ya mwaka 2024 ambayo inakwenda kupigwa kupitia viwanja vya Zimbili Stadium. Sasa kuna watu kwenye comment ambao wamekuja kucomment na kuandika, da, huu Mnyamwenga si ni bora tu angetenga muda wa kupumzika kwa sababu hivi ambavyo anafanya sio fair kiafya. Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba da, say money talk ndio kitu pekee ambacho kinaonekana hapa. Mnyamwenga amekuja kula pesa za Wavuvi Camp, after hapo anapanda mwewe tena kuelekea kule Muleba kwa ajili ya Wasafi Festival. Yo, ili ni moja kati ya mambo ambayo mashabiki wengi wanazungumza kwa kubwa zaidi na wengi wakimuonea huruma Diamond Platnumz kutokana na ratiba zake kuwa tight sana, kwa sababu ni moja ya msanii ambaye kwa mwaka yupo booking sana, yani ni mtu ambaye amekuwa booking na ana show nyingi sana kwa mwaka, tofauti na wasanii wengine ambao tunafahamu. Kuna baadhi ya wasanii ambao akipiga show leo basi msikilizie miezi kadhaa ifike ndo utamuona tena anakuja kupiga show. Tofauti na Diamond Platnumz, anaweza kapiga show leo, kesho ukamuona yupo sehemu nyingine anapiga show, kesho kutwa ukamuona yuko sehemu nyingine na hapo anapiga show. Yani ni mtu ambaye ratiba zake ziko very very tight, kitu ambacho mashabiki wake wa karibu wanaona kwamba da, Mnyamwenga sasa angetenga time akapumzika, kwa sababu tunafahamu bwana, afya sometime moja ni kitu bora kabisa kuliko hizi mbanga ambazo Mnyamwenga anazifanya. Bana, comment yako ni ipi kuhusiana na jambo hili hapa? Drop your comment. Wewe una stick upande wale jamaa ambao wanasema kwamba jamaa apumzike kidogo, ama wewe katika kule upande wale watu ambao wana speak about money? Yo, drop your comment hapo, mimi nakuja kusoma kwa zile zote ambazo utaweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambeli Don Dandara jina komeka safi kabisa.